Kwenye nani
Naona
Karibu.
Asante, asante. Habarini za mchana, mko salama? Asante sana kwa kuweza kutokea, kwa kunipa muda wenu kidogo, wazazi wa watoto hawa. Nashukuru sana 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 kwa mapenzi yenu ambayo mnanionyesha pia, na pia kwa muda wenu ambao mmenipa, japo mkapokea kile kidogo ambacho nimekitoa kwa ajili ya watoto wenu. Nashukuru sana. And deal za maua bado zinaendelea, and kwa leo nimeona bora nitoe kwa watoto. Next inaendelea kama kawaida, itaendelea zaidi. Nashukuru sana pia Red Tag kwa kuungana nami kuweza kushiriki nami kwa ajili ya bill za maua, and yeah, muendelee kuwa karibu na mimi. Yes, nashukuru sana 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 kwa nafasi zenu, pia vyombo vya habari na kila mmoja ambaye yuko hapa. Asanteni sana.
Ningependa tupate maneno mawili kutoka kwa host wetu ambaye ndo host wetu wa RedTag, kidogo azungumze mawili matatu.
Habarini za mchana. Kwa niaba ya staff wote wa Red Tag tukijumlisha Hope Holding Company, tumefurahi sana na pia tunathamini na kutambua uwepo wa Maua Sama kwenye shughuli yake anayoifanya. So kwa kuonyesha kwamba tumemuunga mkono, sisi staff wote tumeamua kutoa chochote kitu tumpatie ili aweze akaungana na watoto.
Oh.
Karibuni sana Red Tag.
Basi naona kule makashia wananiangalia, ina maana tayari wameshafunga vitu. Basi ngoja naomba dakika mbili nikavilete hapa ili tuweze lakini nimeambiwa kwamba kabla ya kutoa hizo zawadi angalau nimpishe mzazi mmoja naye ambaye atazungumza mawili matatu awakilishe wazazi wengine. Jamani, mzazi mmoja chochote tu.
Tunamshukuru sana Da Maua kwa shopping ya watoto. Tumefurahi sana sana, tunakupenda na tunaomba usiishie hapo.
Amina, inshallah.
Mzazi mwingine kidogo. Jamani, tuonekane kwenye picha jamani. Nizungumze.
Za mchana.
Salama.
Tunamshukuru sana Da Maua, uwe na moyo huo huo na Mungu akuweke daima, na usiishie hapa tu, ufike hadi mikoani.
Amina.
Asanteni jamani.
Na mtoto mmoja naye aseme chochote.
Asante dada Maua.
Asante. Eti naona unataka kuongea?
Basi jamani, mizigo yetu naona tayari.
Hello.
Jamani wazazi msiondoke ili tuweze kupata picha ya pamoja na Maua. Joshua, mzazi wa Joshua na wa kike.
Uko mwenzako?
Yeah.
Ndio, asante auntie. Haya, asante na wewe.
Mama Ashura. Aha. Mtoto wake wa kiume. Mama Ashura, zawadi yako hiyo.
Asante.
Mama Ashura anasema hiyo sio, subiri. Haya, na Mama Ashura iko wapi? Pembeni hapo. Haya. ABC tu hapa. Semeni maandazi.
Sawa, Maua tunaenda. Maua, hongera kwanza kwa ulichokifanya siku ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Nataka kufahamu kwanza ilikuwaje utaratibu wa kuwapata wazazi ambao wamekuja na watoto wao 10 hapa leo?
Tulipost kama unafuatilia, tulikuwa tunapost kwamba tutakuwepo, tunahitaji watu wa comment, watu watufuate DM, watu watume namba zao za simu, then tukachagua comment ambazo tulivutiwa nazo, wazazi tukawatafuta, wengine ilikuwa ngumu kuwapata, lakini tunashukuru Mungu wengine wakaweza kutokea. So tunashukuru kwa hao waliojitokeza na tumepata watoto 10 na kweli wamekuja kwa ajili ya kufanya shopping na mimi nashukuru Mungu kwa wazazi wao pia, nashukuru kwa muda wao wamenipa, pia watoto wao wamewatoa watoto wao kuweza kuniamini na kuweza kuleta hapa Red Tag kufanya shopping. Nashukuru pia kwa Red Tag kuniunga mkono, na pia nashukuru kwa media zote kuja kwa ajili ya Support. Ninashukuru sana kwa kweli, sana sana sana.
Siku ambapo unazindua bili za Maua ulitoa bima 100 kule Muheza kupitia Mwana FA. Leo umekuja hapa, kuna zingine ambazo zimetolewa hapo katikati ukaamua kuweka wazi ama nini?
Tumeweka wazi kuna umeme, bili ya umeme tumelipa juzi na hivi karibuni tena tunaendelea na bili za umeme hizo na maji pamoja na nyingine nyingi. Kuna bili nyingi tumeandika pale, vitu vinakuwepo. Ni programu endelevu na tunashukuru Mungu inakuwa successful na watu wanafurahi, tunapata mwitikio chanya ambao tulivyokuwa tunategemea.
Mwisho lini na pengine utaratibu wa vitu gani vingine vitaendelea kutolewa?
Tunafanya ndani ya mwezi mmoja, lakini mwisho itakuwa programu endelevu kwamba tutakuwa tunaendelea kuifanya.
Okay.
Yeah.
Na mwamko pengine wa watu wengine kama Red Tag ambao wamekuwa wakipunga mkono ukoje?
Yani mwanzo mzuri kwa kweli, nashukuru Mungu kweli, nashukuru pia Red Tag kwa kuweza kuniunga mkono. Ni mwamko mzuri na kwa sababu tunafanya kitu kwa ajili ya jamii na Red Tag pia wameona waniunge mkono. So nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Okay, so far labda tulivyokuwa hapo kwenye Red Tag, Maua, labda pengine watu wanahisi kwamba umekuwa ambassador kwa Red Tag.
Hapana, ila kama kuna chochote tutajulisha, ila kwa sasa hivi wameniunga mkono kwenye nani yangu ya kampeni yangu ya bili za Maua.
Okay.
Yeah.
So, kuna wasanii ambao pia labda wanakusaidia, wanakuback up vitu kama hivyo.
Support ya wasanii nimeona Stamina na manager wake wamenisupport kwenye bili za umeme na of course Ben Pol nilimuona naye pia ametaka kunisupport. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa wao na pia nashukuru kwa wasanii wote ambao wanapenda kunisupport. Yes, room ipo kwa kila mtu ambaye anaweza kutoa kwa ajili ya jamii.
Okay.
Yeah.
Huu utakuwa ni utaratibu wa Maua Sama.
Yes, ni utaratibu wangu na nitafanya ndani ya mwezi mmoja, lakini itakuwa ni program endelevu. Kwa hiyo next year tutafanya pia inshallah, Mwenyezi Mungu akitokea mkono. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa watu ambao wafahamu takwimu za watu wengine, maana leo tumeona watoto 10, siku ile ilikuwa 100. Hao wengine ambao wamelipiwa bili za umeme hapo katikati wako wangapi na nini?
Tulilipa bili za umeme kwa watu tano, watu watano, yani familia tano.
Familia 5.
Yeah.
Okay, nice. Leo umekuja hapa umekutana na watoto. Haikupi vibe pengine Maua kutamani kupata mtoto na nini?
Napata changamoto ni mzazi mwenza.
Unamaanisha nini?
Changamoto ni kupata dingili, si unajua?
Kwa hiyo wewe uko single.
Jamani, wewe unataka sana niachike.
Umesema changamoto kupata, umesema
Wewe unachimba, unataka niseme naye alafu mwisho wa siku nioje maswali, alafu niseme sina niachike.
changamoto ni kupata,
Sawa, mtihani.
umesema changamoto ni kupata dingili.
Dingili eh. Unaweza ukaa naye lakini hana yuko tayari.
Unamaanisha kwamba huna.
Lakini nadhani ni wakati sahihi kwa Maua pengine kupata mtoto.
Mungu akinijali atashukuru. Yeah. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay.
Yeah.
Sawa, cha mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na nashukuru kwa support ambayo mnaendelea kunionyesha and new music soon, yani muziki mpya tunatoa hivi karibuni. So stay close, subscribe to my YouTube channel.
Very, very soon lini yani mwaka unakata ujue.
MAUA Sama. Kabla hatujafunga mwaka of course.
Before you funga mwaka.
Yeah.
Okay, haina noma.
Asante.
Asante sana.